Ndugu zangu katika Kristo, tumsifu Yesu Kristo. Karibuni tuendelee na tafakari yetu, tukiendelea kuangalia njia mbalimbali za kuwa na roho ya msamaha. Na mimi wengi mnazidi kubarikiwa na kupata neema na kujifunza kitu katika njia hizi ambazo ukizifuata taratibu utaweza kuwa na roho ya msamaha. Tulisema huko nyuma, video iliyopita au tafakari iliyopita kwamba kukubali kilichotokea kinaweza kutusaidia sisi kuwa na roho ya msamaha. Nikuombe usisahau tena kualika na wengine, comment, share, like, subscribe ili watu wengi wazidi kupata baraka na neema. Leo naomba tuangalie njia nyingine ya tatu ukitaka kuwa na roho ya msamaha. Angalia tatizo katika jicho la kimungu. Nikuombe, naweza nikasema au angalia kilichotokea kwa jicho la kimungu. Naomba nikueleze, ukiangalia tatizo kwa jicho la kibinadamu utaumia. Hiyo ni kweli kabisa. Ukiangalia kilichotokea kwa jicho la kibinadamu utaumia sana, na kisasi, hasira, machozi, majonzi vitakutawala. Amini usiamini. Kila wakati ukiweka ubinadamu mbele katika matukio yanayotokea katika safari yako ya maisha, hautafika mbali. Hautafika mbali. Ndio maana wahenga walisema, ukitaka kufika mbali usimtupie mbwa mawe yule anayekubwekea. Si kila mbwa anayekubwekea katika safari yako ya maisha umrushie jiwe, utapoteza muda au utafika mbali. Angalia kilichotokea katika jicho la kimungu, kana kwamba huu ni mpango fulani wa Mungu katika safari yangu ya maisha. Hata kama tukio ni baya kiasi gani, hata kama tukio linasikitisha kiasi gani, hebu fikiria, Mungu anataka kusema nini na mimi? Mungu anataka kunionyesha nini? Mungu anaonaje mbele yangu katika tukio la leo lililotokea katika maisha yangu? Sasa naomba nikwambie, tukio hili liwe la kutisha au la kuumiza, wakati wowote ule, piga magoti mbele ya Mungu na ongea na Mungu na ujaribu kufanya tafakari ya kina sana na kusikiliza sauti ya Mungu ndani mwako inasema nini katika tukio hili ambalo linatokea. Usiwe na haraka ya kufanya maamuzi yoyote yale bila kufanya tafakari kwa kina. Nikuombe sana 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 ukumbuke hayo na ufanye hivyo, na umwachie Mungu atoe majibu. Nikuombe, nihitaji neema sana, nihitaji nguvu sana ya kimungu. Ukisoma waraka wa Mtume Paulo kwa Warumi ile sura ya 8 aya ya 28 mpaka 30, anasisitiza hizo, anasisitiza sana swala hilo. Nitakupa mfano ili uweze kuelewa vizuri. Hebu angalia historia ya watu mashuhuri sana katika maandiko matakatifu. Hebu mwangalie Musa. Angalia historia yake vizuri, afanya tafakari kubwa sana. Angalia aliyoyapitia katika maisha yake. Angalia matukio ya kuhuzunisha aliyoyapitia katika maisha yake. Lakini mwisho alikuja kuwa nani? Hebu angalia historia ya Yusufu basi. Soma maandiko matakatifu. Angalia taratibu, huyu mtu aliyekuwa na maono makubwa, aliyekuwa na ndoto kubwa, aliyekuwa na ndugu wazuri tu, wazosema ni wabaya, lakini waligeuka kuwa maadui kwa sababu yake. Walimfanyia mabaya sana. Lakini kumbe kwa jicho la kimungu ilikuwa ni njia ya yeye kufika mahali fulani ili kuja kuwa msaada kwa hawa ndugu zake. Kwa hiyo wakati mwingine Matukio mengine, Mungu anatayarisha sisi kupokea yaliyo makubwa zaidi ya haya ambayo tunakutana nayo. Hebu tumwangalie Daudi sasa. Angalia, alikuwa anaonekana wa ajabu kawaida. Hata baada ya kufanya makubwa, aliwindwa usiku na mchana na Sauli, alitafutwa. Lakini katika yote maisha yake, Mungu alikuwa anamtayarisha kuwa mfalme atakayepigana vita kubwa huko mbele. Mwangalie Yefta. Soma maandiko matakatifu uweze kuelewa. Mwangalie Ruthu. Mwangalie Danieli. Kama umesahau yote, basi mwangalie Kristo. Angalia historia yake ya maisha. Ni katika msalaba huu ambao tunauabudu usiku na mchana. Ni katika msalaba ambao ninakuomba sana ufanye tafakari. Mtakatifu Gaspari anasema msalaba ni kitabu cha kusoma. Ukifanya tafakari mbele ya msalaba utagundua kabisa Ijumaa Kuu ni kupita tu, kuna Pasaka huko mbele. Bila Ijumaa Kuu kusingekuwa na Pasaka. Mtakatifu Paulo anasisitiza hilo katika waraka wake wa pili wa Mtume Paulo kwa Timotheo, ile sura ya 3 aya 12. Naomba nikwambie ndugu yangu, ili kuwa na roho ya msamaha, angalia chochote kile unachokipitia kwa jicho la Kimungu. Mungu yawezekana na mpango mkubwa zaidi ya kile unachokiangalia hapa sasa hivi. Mungu hajatupangia mabaya, na anasema ukweli kabisa, nachowamnenea, nilichowapangia ni chema, ni mazuri. Kwa hiyo ndugu yangu, katika changamoto yoyote ile, ili uwe na roho ya msamaha, amini kwamba Mungu ana mpango mzuri na wewe. Mungu ana jema ameitayarisha mbele kwa ajili yako, naye atakubariki usiku na mchana, na roho yako itakuwa nyeupe kwa sababu utakuwa umeachia yote mikononi mwake, na mapenzi yake yatatimizwa, nawe utayaona, sio sasa hivi tu, bali katika safari yako yote ya maisha. Mungu azidi kukubariki sana.